Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, popote ulipo asubuhi ya leo, ni furaha yangu na ni tumaini langu umeamka vizuri kabisa na Bwana amekuwa pamoja nawe, amekulinda mpaka umefikia majira haya mapya. Oh, haleluya. Bwana asifiwe sana. Napenda nikukaribishe kwenye kipindi kizuri kabisa, kipindi ambacho tunamuona Mungu kwa namna ya tofauti, kinaitwa Command Your Day hapa hapa Chomozani. Na siku ya leo utakuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye nitakuongoza katika neno la Mungu pamoja na maombi katika kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani, kipindi ambacho maelfu ya watu wanabarikiwa, maelfu ya watu wanamuona Mungu, mamilioni ya watu wanauona utukufu wa Mungu kupitia kipindi hiki cha Command Your Day. Na wewe ni miongoni mwa wale maelfu ya watu, na wewe ni miongoni mwa wale mamilioni ya watu ambao wanamuona Mungu kupitia kipindi hiki cha Command Your Day. Karibu sana, nikukaribishe mpendwa mtazamaji katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Basi nataka tuombe kwa ajili ya kufungua kipindi hiki siku ya leo kwa maombi, then tujifunze neno la Mungu, kisha tuendelee zaidi kwa utukufu wa Mungu. Amina. Baba, ninakubariki, ninakutukuza, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo wote. Asante Yesu kwa kutupa neema na kibali tena cha kuiona siku hii njema, siku ambayo umetupa tufurahi na tushangilie, siku ambayo imejawa neema kweli na nguvu zako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya kila mmoja ambaye wakati huu na majira haya umempa neema na kibali cha kusogelea kipindi hiki, cha kuconnect kwenye kipindi hiki, cha kutazama na kusikiliza neno la uzima kupitia kipindi hiki. Nami ninakusihi Roho Mtakatifu ukafungue masikio yao ya ndani ikapate kusikia na kuelewa neno lako, ukafungue fahamu zao zikapate kuelewa nguvu ya neno lako katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana unaweza tena, wewe ni mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Glory to God. Hallelujah. Mpendwa mtazamaji, siku ya leo tunajifunza neno la Mungu. Nataka tuangalie kitu cha tofauti sana kwenye neno la Mungu ambacho kinaitwa neema na amani. Haleluya. Tutasoma kwenye kitabu cha Petro, kitabu cha Petro wa pili. Petro wa pili ule sura yake ya kwanza mstari wake kuanzia wa pili. Glory to God. Maandiko yanasema, neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukisoma haya maandiko unaanza kugundua kuna kitu mwandishi anakielezea kwa upana, anajaribu kutusaidia tuweze kuelewa. Anasema amani na iwe kwenu, neema na iongezwe. Glory to God. So amani na iwe kwetu sisi, halafu neema na iongezwe kwetu sisi kwa kumjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Maandiko anasema katika kumjua Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo kinachofanya neema na amani vinaongezeka kwenye maisha ya mwanadamu ni kile kiwango ambacho mwanadamu anazama zaidi katika kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajuaje hili? Maandiko yanasema katika kitabu cha Ayubu sura yake ya 21 mstari wa 22, anasema, anazungumza kitu cha tofauti pale 22 21, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. So Pointi yangu ni kwamba mjue Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo amani inaongezeka kutokana na mtu anavyozidi kumjua Mungu kwenye maisha yake. Amani inazidi kuongezeka kwenye familia kutokana na ile familia inavyomjua Mungu na Bwana Yesu Kristo. Oh my God. Amani inaongezeka katika ndoa kutokana na ndoa hiyo inavyomjua Mungu zaidi. Kwa kiwango kile ambacho mtu anamjua Mungu ndicho kiwango hicho ambacho Mungu ataruhusu amani iweze kutawala. Kwa kiwango kile kile mtu anachomjua Mungu kwenye maisha yake, ndivyo kiwango hicho hicho cha imani itakavyoonekana, I mean amani itakavyozidi kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini anasema neema na iongezwe katika kumjua Mungu, katika kumjua Yesu Kristo. Now, tunapozungumzia neema tunazungumzia kitu cha tofauti sana. Neno neema limetafsiriwa kwa lugha ya Kigiriki ambayo linaitwa charis. Charis maana yake it's a divine influence upon the life of a person and the reflections of their hearts. Ni ushawishi wa kiungu ambao unakuwa juu ya maisha ya mtu, lakini pia na mawazo na fikra za mtu kila siku ya maisha yake. Hiyo inaitwa ni neema. Now, neema hii ina sehemu mbili. Kuna aina mbili za neema, ama kuna sehemu mbili za neema. Neema ya kwanza inaitwa neema ya wokovu, ambayo neema ya wokovu unaipata pale unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapata neema inaitwa wokovu. Kwa hiyo hiyo gharama yake kuipata hiyo neema sio kwa matendo. Gharama yake ni wewe kuamua kutoka ndani kwa kinywa chako ukiri ya kuwa Bwana Yesu, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na uongozwe katika mwongozo wa Kristo. Maana yake unakuwa umeipata hiyo neema ya wokovu. Lakini kuna sehemu ya pili ya neema ambayo inaitwa potential grace. Yaani ni neema ambayo mtu ameumbiwa ndani yake, ni uweza, tunaita neema ya uweza. Uweza gani uko ndani ya maisha yako? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo neema ya wokovu inazidi kuongezeka kwenye maisha ya Mkristo, kwenye maisha ya mwanadamu, kutokana na mwanadamu anavyomjua Mungu kila siku kwenye maisha yake, kutokana na mwanadamu anavyoendelea kumwelewa Mungu na kumfahamu Mungu, ile neema ya wokovu inaanza kuingia. Mara ya kwanza ilikuwa ni pale nafsi yako tu imeokolewa, maanake imepokea wokovu, ile neema ya wokovu imeingia kwenye nafsi yako. Glory to God. Nafsi yako imekombolewa, ama niseme roho yako imekombolewa. The more unavyomjua Mungu, the more unavyoendelea kumtafuta Mungu, nafsi yako na yenyewe inaanza kukombolewa. Manake neema ya wokovu inaanza kuingia kwenye nafsi. Unaanza kufunguliwa kwenye vifungo, unaanza kufunguliwa kwenye laana, unaanza kuondolewa katika mateso. Manake hiyo neema ya wokovu inaendelea kuongezeka. Ikitoka hapo inaingia kwenye maisha yako ya kila siku, kwenye biashara zako, ile neema inazidi kuendelea, inazidi. Lakini nini kinasababisha ile neema inaongezeka, ile neema inakuwa, ile neema inasambaa? Ni kwa sababu ya wewe ambaye umeipokea ile neema, unavyozidi kukaza katika kumjua Mungu, unavyozidi kukaza katika kumtafuta Mungu, unavyozidi kukaza kuwa na njaa na kiu ya kumjua Mungu wa kweli kwenye maisha, ndivyo neema inavyozidi kuongezeka. Kwa lugha nyingine, maana yake unapata ule ushawishi wa kiungu wa kutawala, unapata neno charis, ushawishi, divine influence upon life. Unakuwa na nguvu ya tofauti katika maisha, katika kazi, katika shughuli mbalimbali. Neema ya Mungu, glory to God. Lakini tunapozungumzia potential grace, potential grace inafanya kazi ndani ya mtu kama uweza ambao mtu alionao. Kwa mfano, Mungu amekupa neema ya Potential grace ambayo ni biashara. Una potential grace ambayo ni biashara. Potential grace ambayo ni ministry. Una kipawa, una karama ndani yako, una kipawa cha biashara, una kipawa cha ualimu, una kipawa cha kufundisha, una kipawa. Sasa ile ni neema ambayo iko ndani ya maisha yako ambayo inajulikana kama potential grace. Bwana asifiwe sana. Neema ambayo ni uweza uko ndani yako, ambayo hiyo inaongezeka, inakuwa, inaongezeka, inakuwa kutokana na wewe unavyotafuta maarifa katika hiyo neema. Glory to God. Unavyotafuta maarifa katika hiyo neema, maana yake ni kwamba unaweza ukawa na neema kubwa kwenye maisha yako. Unaweza ukawa na neema kubwa ya biashara. Unaweza ukawa na neema kubwa ya kufanya jambo fulani. Unaweza ukawa na neema kubwa ya utumishi kwenye maisha yako. Lakini kama hautatafuta kuijua zaidi ile neema, kama hutataka kukua katika ile neema, ile neema haiwezi kuongezeka. Na kama haiwezi kuongezeka, hauwezi ukaona faida ya ile neema kwenye maisha yako. Na kama hautaweza kuiona faida ya hiyo neema kwenye maisha yako, maana yake hiyo neema inakuwa haiwezi kuaffect maisha ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya watu wengine, ambapo Mungu alivyokuumba wewe akakupa hiyo neema, sio kwa sababu yako binafsi, ni kwa sababu ya wewe na watu wengine wanaokuzunguka, ndugu jamaa na marafiki, watu ambao hata hukuwahi kuwafikiria. Hiyo neema ipo kwa sababu kuna watu wapo kwenye maisha yako, kuna vitu vipo kwenye maisha yako vinahitaji hiyo neema. Bwana asifiwe sana. Kwa asubuhi ya leo nataka uelewe ya kuwa ili ukue katika neema na ukue na kuongezeka katika amani, lazima utafute kwa bidii kumjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Daniel anaandika, anasema katika Daniel sura ya 11 mstari wa 32 anaandika anasema, watu wamjuao Mungu watakuwa hodari. Hodari katika nini? Hodari katika maisha, hodari katika huduma, hodari katika biashara, hodari katika uchumi, hodari katika kila eneo la maisha. Watu wamjuao Mungu. Neema inaongezeka unapomjua Mungu, na ikiongezeka unakuwa hodari. Glory to God. Bwana asifiwe sana. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akuwezeshe uweze kutamani kumjua yeye zaidi kwenye maisha yako. Haleluya. Ni maombi yangu asubuhi ya leo kwamba njaa na kiu ya kumjua Mungu izaliwe kwenye maisha yako. Njaa na kiu ya kumjua Mungu izaliwe kwa upya kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu ambao umeuachilia kwenye maisha ya watu wako, na kwamba amani ya kweli na neema ya kweli inaongezeka, ina tabia ya kuongezeka pale mtu anapomjua Mungu na kukua katika uwezo wa Mungu. Baba, ninakushukuru maana neno hili ni mbegu kwenye maisha ya mama yule, ya baba yule, ya biashara ile, ya kazi ile, kwa jina la Yesu Kristo, ya ndoa ile, kwa jina la Yesu Kristo, ya familia hii, kwa jina la Yesu Kristo, ya watoto wale, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakutukuza maana umetenda sawasawa na neno lako kwenye maisha ya kila mmoja, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninakushukuru maana wewe ni mwema. Amen. Mpendwa mtazamaji, ulikuwa nami Nabii wa Mungu Joshua BM kwenye kipindi cha Command Your Day hapa Chomozani asubuhi ya leo. Kwa mawasiliano unaweza ukawasiliana nami kwa namba ifuatayo 0678422984. Kwenye mitandao ya kijamii pia unaweza ukanifollow Facebook, Instagram, TikTok, lakini pia ukasubscribe kwenye channel yangu ya YouTube, jina ni moja, Joshua BM. Ukiingia pale utaniona, utajifunza maneno ya Mungu, unaweza ukanicheck, ukanitumia ujumbe, niko tayari kukujibu. Unaweza ukanitafuta kujua zaidi ya hivi nilivyoongea, niko tayari kushirikiana na wewe kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu akubariki, Mungu akuinue na akutunze katika jina la Yesu Kristo, amen. Barikiwa sana.
Command your day.
Ishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.